Wasichana wa university, tafadhali wacheni umalaya, wacheni umalaya. Wakati mumetumwa na wazazi kwa university kusoma, muweze kutoka pale na degree, mupate kazi nzuri, mubadilishie wazazi wenyu maisha. Au watumangi pale ndio mwende kudate masugar daddy na wanaume wenye wako na pesa. Munaishi maisha expensive, mnavaa nguo expensive, simu expensive kwa mitandao, my friend, mnapatia wenzenyu pressure. Tafadhali wasichana, na waomba wacheni, kwa sababu mutakufa vibaya. Hawa wanaume wenye na ambao wanawa finance, wacha niwaambie, wengi ni watu wa Illuminati, watu wengi ni wa Illuminati. So sasa hivi, ladies and gentlemen, kuna huyu msichana kwa jina Consolata Githinji. Consolata Githinji wa umri wa miaka 22, ladies and gentlemen, huyu msichana aliuliwa na a 33 year old businessman kwa jina Tony Odhiambo. Imagine msichana Mkikuyu anauliwa na boyfriend ama na mwanaume Mujaluo. Unaona, huyu Tony anajulikana kwa social media kama Tony Lawal, unaona, lakini jina zake kamili ni Tony Odhiambo. Guys, huyu mwanaume, let me tell you, huyu mwanaume ako na pesa kama uchafu, yani ile life yenye wanga ana post kwa social media, wanawake wenye wanapenda pesa, oh my God, ma socialite wana wetingi mapanti, yani wakiona tu huyo mwanaume namna hii huwa wana wet mapanti, wanasemanga oh my God, I wish ingekuwa ni mimi niko na huyo mtu my friend, nina enjoy, kwa sababu zile pombe huyo mtu anakunywa ni maHennessy, pombe expensive expensive, pombe expensive expensive. So ladies and gentlemen, vile huyu Tony alipatananga na huyu msichana akamdate mpaka huyu msichana akatoka shuleni akakuja Nairobi kwenda kuuliwia kwa Airbnb huko Kileleshwa. Guys, hatuwezi tuka explain, lakini ndio maana nimekuja hapa, nataka tu analyze CCTV ya hiyo Airbnb mahali huyu msichana alikufia, alafu tuone kama huyu msichana ni kweli alijiua ama aliuliwa kwa kurushwa na huyo mwanaume wake. Oh my God, wanawake, wanawake wacheni umalaya, wanawake wacheni umalaya, umalaya itawaua vibaya. Oh my God, umalaya itawaua vibaya. So kwa CCTV saa 10 na 11 tunaonyeshwa security akiwa amesimama kando ya lift ama hapo karibu na staircase, my friend, za kupanda na kushuka, akiwa anachokora chokora simu. Alafu kidogo saa 10 na 17 Consolata wakiwa na Tony wakiandamana na security guard wa kutoka ground floor wanashuka pale hivyo kwa lobby, guys, ya hiyo floor ya 6th floor. So ladies and gentlemen, security anaombwa usaidizi. Consolata anajaribu kushika security mkono mwenye wamekuja na yeye, akimwambia please usiniwache, kuja na mimi, huyu mwanaume atanifanyia kitu baya. Lakini security anarushanisha mkono ya huyo msichana huko, anamwambia ni nini wewe, mahali mmetoana, mimi sijui mambo yenyu, msiniingize. Unaona, na tunaelewa huyu security vizuri ni kwa nini alifanya hivyo guys. Security wenye wanalinda hizi mabuilding guys, wacha nikuambie, wanategemea tips. Hawa client wenye wanakujanga pale, wacha nikuambie, lazima waongeleshe vizuri, ndio wakati wanatoka pale wanakuachia tip, ndio hata uweze kupata pesa ya fare ya kuelekea nyumbani, unaona, ama pesa hata ya mkate, kwa sababu hawa watu, wacha nikuambie, wanalipwa pesa kidogo. Saa zingine hata mtu anaweza tembea mguu kutoka Kibera hadi huko Kileleshwa. Hawa watu wanapitianga magumu. So wakati client amekuja na mwanamke, either ni malaya ama ni mwanamke yoyote, hawawezi wakajaribu kuside na huyo mwanamke, kwa sababu my friend, wacha nikwambie, watachoma bet, watachoma bet. So ladies and gentlemen, baada ya huyo security kukataa kusaidia huyo msichana, saa 10 na dakika 18 security mwenye hako hapo kwa karibu na stairs anatoka kwa ile giza akiwa amebadilika. Sasa zile nguo zenye alikuwa nazo wakati tulikuwa tunamuona amesimama, alitokea kwa hiyo giza. Sasa sijui alitoka chini, yule mwenye alikuwa pale alikuwa ashaenda.
Sielewi vile hizo nguo ziliturn, scarf imegeuka imekuwa red na jacket imegeuka imekuwa black. How? How? Ama ni reflection ya CCTV? Sielewi. So akakuja pale akasaidia Tony kufungua mlango ya Airbnb. Unaona, ni kama Tony walikuwa wamelewa sana, so hakuwa anashikanisha shikanisha vile hiyo mlango inafunguliwa. Unaona, so wana check in kwa hiyo room 601. Unaona, room C601. Unaona, wanapo check in, ladies and gentlemen, saa 10:32 tunaona mlango inafunguka, mlango inafunguka, lakini kwa hiyo mwangaza ya nyumba ile war iko kwa hiyo nyumba guys, ile vita iko pale ndani, kama sio CCTV kukua ina capture sound guys, hatungejua huyu msichana aliuliwa.
Dakika 2 baadaye, mlinzi anaingia ndani ya chumba.
Hatungejua huyu msichana aliuliwa kwa sababu ni vita yenye ilikuwa ni kubwa kwa hiyo nyumba. Ulikuwa unasikia tu masahani, vikombe, masufuria, pungulio, pangalia, tungulio, tungulio. Ni kama huyu msichana alikuwa anajaribu kurusha maglasi, huyu mwanaume akimchapa wo. Anajaribu kutoka nje, anarudishwa ndani, anajaribu kutoka nje, anarudishwa ndani. Ndio maana hiyo mlango ilifunguliwa, akagrabiwa haraka na kurudishwa ndani, akapigwa wo, akapigwa wo. So kidogo kidogo security kutoka tena chini tena anakuja kusimama kwa mlango na anaingia huko ndani. Unaona, security anatoka huko ndani anaingia huko ndani. Unaona, anaingia huko ndani kwenda kuwasaidia. Unaona, alipoenda kuwasaidia kidogo kidogo, anarudi nje, anasimama hapo kidogo dakika 2 tena kupiga piga sijui ni simu tena, anarudi tena huko ndani kidogo tena anarudi. Guys, sisi tulishutukia tu, saa 12 na dakika 9 DCI wameshafika, wakaweza kuarrest huyo jamaa na wakaweza kuenda kumfanyia interrogation. Jamaa pale akajieleza na ikasemekana ya kwamba huyo msichana alijiua. How?
Kwenda huko amesimama hivi kwa window, the bedroom window, something that I didn't even know. It didn't even strike my mind. So by the time naenda hivi, amesimama hapo hivyo. I could not save the situation. Nikakimbia hivi, cha, akaanguka.
Huyo msichana alijiuaje? Huyo msichana alijiuaje? Kwa sababu guys, msichana mwenye na ambaye anasomea Murang'a, msichana atoke all the way from Murang'a akuje kwa Airbnb, Airbnb yenye alikuwa amekuja kutumbuizia mwanaume, aamue kujiua. How? Na ili hali CCTV imeonyesha walikuwa wanapigana. Ni uchungu sana, ni uchungu sana hata kwa mzazi, ni uchungu sana. So ladies and gentlemen, baada ya investigation kufanyika guys, tumeweza kugundua ya kwamba hiyo Airbnb, ladies and gentlemen, tarehe 25 on Saturday, kumbe mwenye alibook sio Tony. Tony alitumia rafiki yake kwenda kumbukia hiyo Airbnb. Rafiki yake asijue Tony ako na mpango wa kuulia ndani mtu. Hiyo ni kwa assume, tuna assume. Huenda ikawa huyo rafiki yake alijua ama iwe hakujua. Unaona? Haya. So tena kwa hiyo investigation pia bado tumeweza kuona jioni mwendo wa saa 11 na 56, the same same day yenye Airbnb ilibukiwa, kuna wanaume wawili waliweza kucheck in kwa hiyo Airbnb ama kwa hiyo room C601. Wanaume wanne waliingia huko ndani, chenye walifanya huko ndani sisi hatujui. The same men wanne pia tunaonyeshwa hiyo Sunday saa 9 na 57 Hao wanaume pia walikuja tena kwa hiyo hiyo tu room bado yenye msichana aliuliwia, yenye walikuja kufanya tena kwa hiyo nyumba hatujui. So ladies and gentlemen, on Saturday 25th mtu anabook nyumba mchana, anaenda na pikipiki, alafu wanaume wanakuja kwa hiyo nyumba saa 11, wanaume wanne, chenye wanakuja huko ndani kufanya hatujui. Hiyo Saturday usiku wa kuamkia sasa on Sunday saa 9:57 tena the same men wanne wanakuja tena kwa hiyo room, alafu ndio sasa tunaonyeshwa sasa saa 10:17 Consolata wakiwa na Tony wakiwa na security wana check in kwa hoteli yao. Guys, ni nini chenye hawa watu wanne wanajua chenye sisi hatujui? But anyway, hiyo Sunday baada huyu jamaa kushikwa, on Monday aliweza kufikishwa kotini. On Monday tarehe ngapi? Tarehe 27 aliweza kufikishwa kotini kwa koti ya Kibera, akaweza kusomewa mashtaka, na baada ya mashtaka kusomewa alikuwa apewe cash bail, lakini mahakama ikaombwa iweze kuruhusu huyo msichana huyo, sorry, iweze kuruhusu huyo businessman Tony azuiliwe kwa siku 14, at least polisi waendelee kumalizia uchunguzi. Mahakama iliweza kusikiza na ikasema hapana, watapeana siku 10. So badala ya siku 14 walipeana siku ngapi? Walipeana siku 10. Unaona? So ladies and gentlemen, familia ya huyu msichana mwenye kuuliwa imejitokeza ikiwa na huzuni sana. Ukiangalia mama, ukiangalia na baba, yani guys, let me tell you, huyu mtoto wao amewadisappoint sana. Imagine mtoto mwenye na ambao wazazi wake wametesekea mtoto, wametumia pesa zao kufikisha mtoto kwa university, badala mtoto asome, mtoto amepatana na bad company huko, wamemuonyesha njia rahisi ya kutengeneza pesa ni kulala na wanaume matajiri. Ukiangalia social ya huyo media ya huyo msichana, guys, huyo msichana ni msichana alikuwa anaishi vizuri, alikuwa anapelekwa matrip, masafari expensive, anaenda kwa mahoteli expensive, anavaa vi expensively guys. Yani aligeuka akakuwa socialite at the age of 22. Wakati huyo msichana alikuwa ana post maisha expensive kwa mitandao, hafanyi kazi, na sidhani kama wazazi walikuwa wanamuuliza hizi pesa zenye una spend unatoanga wapi? Labda alikuwa anasema ako na boyfriend tajiri, lakini hakuwahi waambia ya kwamba huyo ni sugar boy ama sugar daddy, kwa sababu my friend, huyo mwanaume wake hauwezi jua ni kwa nini aliua huyo msichana. Mbona uwe huyo msichana? Kwani alimtoa kafara ama namna gani? Kwa sababu watu wanasema huyo mwanaume zile pesa ako nazo ni nyingi kupindukia. Haikosi kuwa huyo mwanaume ni memba wa Illuminati, haikosi, haikosi kabisa. Alafu pia wale wanaume wanne wenye walikuwa wanakuja kwa room ni wakina nani? DCI kuna kitu wanafichwa, ama kama hakuna kitu wanafichwa, labda pia huyu mwanaume pesa zenye amepeana pale ni nyingi sana, ndio ili kesi yake ifunikwe funikwe kama ile kesi ya DJ Fatso wakati aliuanga Jeff Mwathi. Hiyo kesi guys, wacha nikwambie, ilionyesha wazi huyo kijana alirushwa kwa building, lakini hiyo kesi ilisemekana ya kwamba huyo kijana ni kujirusha, alijirusha kutoka juu ya ghorofa. So nyinyi wapenzi watazamaji wenye mnanisikiliza, mnaona hapa kama huyu Tony ako innocent ama ako guilty? According to vile na ambavyo mmeona, ni nani wa kulaumiwa hapa? Hata wazazi wake vile wanalia, mimi nawaomba tu hao wazazi wasilie, manake they did their best kusomesha huyu mtoto, kumraise vizuri na kumpatia maisha mazuri, lakini huyu msichana akaamua ye mwenyewe kutafuta kifo. Mimi kama ni mimi au wazazi, ninanyamaza tu. Lazima ukuwe sad. Huyo ni mtoto wako, mtoto mwenye umetesekea, mtoto mwenye amekurudisha nyuma.
Kimaisha. Labda pesa zenye ulitumia kwa huyo mtoto, labda ungekuwa na gorofa mahali ama ploti mahali ulijenga, ama shamba mahali, lakini hizo pesa zote uliinvest kwa msichana ndio siku moja akusaidie. Alafu huyo msichana anaamua kupeana maisha yake kwa wanaume wenye baadaye watakuja kumuua. Mimi kama ingekuwa mimi hao wazazi singeongea, ningenyamaza tu, hata singelia. Unaona? So the reason why nimetengeneza hii video ni ili kama kuna wasichana wako hapa ama kama kuna msichana yoyote unajua ako kwa university, share with her this video, akae akijua ya kwamba hizo pombe zenye ananunuliwa, hizo sherehe zenye anapelekwa na marafiki zake, atapata huko mwanaume tajiri, mwanaume mwenye ako na pesa, mwanaume mwenye anafanya biashara mbaya, na siku moja atakunywa pombe alewe, na akishalewa atauliwa, atauliwa, atauliwa. Ukweli inauma, lakini ni heri tuseme ukweli. Mwenye sikio na asikie. Mwenye sikio na asikie, ladies and gentlemen, mwenye sikio na asikio. Mimi sina mengi, ni hayo tu machache. Tukutane kwa comment section, guys. May the soul of Consolata Githinji rest in peace. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
Young girl, you go with a man to a Airbnb is to have SEX, okay? You go with a man for a road trip is to have SEX, okay? You go with a man to a club is to have, okay? You eat a man's money is to have. If you don't want all this, if you don't want, stop it. In fact, stop eating men money. Stop eating their free lunch. These are not your parents, okay? I'm just from watching the issue of Constant Githinji, the lady, the young girl, the 22-year-old who was in an Airbnb in Kilimani, okay? You can see the scaffolds from the CCTV camera. This is a girl, or this is a lady who did not want to have SEX, okay? But you have gone with a man to an Airbnb. Probably before you reach that Airbnb, you had eaten his money. You have drunk his alcohol for free. And let me tell you, some men, Some men, and this does not warrant you to force someone's child, to force yourself on someone's child. But women, I want us to be careful. I want us to love ourselves more. I want us to take care of ourselves. If you don't want involvement, if you don't want entanglement with someone, do not eat their money. Their men who are not like your parents, they will not understand you. Please avoid free lunches. Avoid it. If you don't want anyone, don't do anything with them. Don't even eat their money. Okay?